Mkali, mambo vipi?
E bwana, fresh.
Habari za masiku?
Nzuri kinoma noma.
Nimefurahi tumeonana mwanangu leo kwa mara nyingine, kwa sababu asubuhi tu nashika simu na kupigia nikaona mwanangu umepokea, nikaona da zali hili hapa hili.
Mambo ni mengi yani.
Ushikagi simu lakini ndio maana hata mimi ulivyopokea simu yangu nikaona hili zali hili.
Amna, unajua vitu vingi madeni. Ukuta mtu ashiki simu madeni yanko.
Madeni yanakuwa mengi.
Madeni yani, afu kudaiwa sio lazima hela.
Kudaiwa sio lazima hela.
Sio lazima hela. Kudaiwa sio lazima hela. Kuna vitu vingine mtu unadaiwa. Unaona muona mfano Msechu.
Peter Msechu.
Tumbo kubwa ila bado anadaiwa nyimbo za misiba. Bado anadaiwa nyimbo za kampeni, nyimbo za misiba. Harmonize anaingilia kazi za watu, mambo yanaendelea.
Harmonize anaingilia.
Kazi za watu mambo yanaendelea. Kwa hiyo madeni ndio yanafanya watu hawapatikani.
Lakini Harmonize si ni mwanamuziki tu?
Kweli. Kazi za Msechu.
Kazi za Msechu. Kwa Harmonize anafuata nyayo za Msechu.
Ameanza kufuata nyayo za Msechu.
Anaimba nyimbo za kampeni.
Sasa je?
Albamu nzima.
Sio mbaya lakini. Zile nyimbo hajaisio za kampeni, zile nyimbo amemsifia mama. Na kamsifia rais wa Tanzania, lakini pia kawasifia kina mama.
Rais wa Tanzania.
Kina mama wote.
Wewe nimeisikiliza, ndio nimeisikiliza.
Ushasikiliza kwanza?
Wewe umeisikiliza?
Mimi nimesikiliza.
Sasa Msechu hapo anaingiaje sasa?
Msechu anaingia zile kazi za Msechu. Msechu yani yeye ndo mambo yake. Msechu ukimpatia nyimbo kama hizo,
Nyimbo za msiba.
nyimbo za kusifia. Usimtanie Msechu. BSS Msechu kwanza, si BSS pale Msechu ndo mtu pekee ambaye ana uwanja wake pekee yake. Yani ana uwanja ambao aletewi fujo na mtu.
Peter Msechu.
Wewe ujiulize.
Lakini tukisema nyimbo za misiba maana yake Msechu anaweza kukutana na daftari la kila kiongozi, yani kwamba na nyimbo zake tayari kashatunga yani.
Hamna. Linapotokea ndo hivyo.
Inapotokea ndio hivyo.
Inapotokea ndo hivyo. Unajua kuna kile kitu kilazima wewe uwe umebobea. Yaani kuna ule upande ambao watu watakukosa, lakini kuna sehemu watakupata. Mimi unaweza ukanikosa kwenye muziki mingine, ila ukija kwenye muziki ya story, yaani ukija kukuta kwenye slap ya storytelling pale, pale sijui kama kuna mtu atachukua namba.
Storyteller bar to bar yani.
Yaani unajua ushaikuta unafungasha miaka zaidi ya 20 ndani ya dakika 5. Yaani kwenye wimbo mmoja ushaimba story ya mtu ambaye ameishi miaka 20 na mpaka imeisha.
Ndio Yuzzo Mwamba.
Huyo ndio Yuzzo Mwamba sasa.
Kwenye maeneo hayo yani watu hawakukosi kabisa yani, na hutaki masiala kwenye mitaa hiyo.
Yaani hizo katika zile namba 3 za yani wale watu watatu bora wa kufanya muziki ya aina hiyo, lazima tu jina langu lipo pale. Uniweke usiniweke lipo.
Lazima jina lako litakuwa.
Lipo tu.
Hauna zile kwamba track ya ile imeanzia wapi wala ile imeishia nini wala hujui mtu anazungumzia nini.
Yaani mimi huwezi ukasikiliza nyimbo yangu mpaka mwisho usijue nazungumzia nini. Yaani kama ni nyimbo ya kusifia inavyoanza hadi inavyoisha utajua jamaa hapa alikuwa anasifia. Kama ni story inahusu masuala ya rushwa utakuta mwanzo mwisho unaelewa kwamba mchizi hapa anazungumzia rushwa. Mchizi hapa anazungumzia story ya mwanamke ambaye alitelekezwa kama hivyo. Ndio hivyo, ndio maana inakuwa easy sana mimi kufikia watu.
Na kweli nyimbo zako zinafika sana kwa jamii, kama ile yasema ya mtoto, ile mtoto
Sijawahi kuwa na mtoto.
sijawahi kuwa na mtoto.
Ndio vitu na vile ndio vitu vyangu sasa.
Ulifikiria nini mpaka kuandika nyimbo kama wewe sijawahi kuwa na mtoto? Yaani ulikuwa kwenye wakati gani? Unakumbuka wakati unafikiria kuandika nyimbo kama
Wakati nafikiria sasa kuandika ile nyimbo ya sijawahi kuwa na mtoto, nilikuwaga ni story fulani ya zamani, nilikuwaga na manzi yangu chuo. Afu yule manzi yule alikuwaga pia anapitaga na kiongozi mmoja hivi.
hapo hapo chuoni?
Sasa mwisho wa siku yule manzi akapataga mimba.
Sawa? Ya kwako mzee.
Sasa hatukujua ya nani.
Hukujua vipi wakati unasema manzi yako?
Alikuwa manzi yangu, sasa si manzi yetu, maana yake kama tulikuwa mimi kiongozi na wengine ambao siwajui. Manzi yetu.
Kwa katikati hapo ndani kulikuwa na usaliti yani.
Yaani sasa unaona ile maana yake mimi nikashindwa kujua okay, hii sasa oya, hii mimba ni ya nani? Kwa hiyo unajua nilimalizaga chuo alafu baadaye unakuja unakutana na hizo story kwamba Yuzzo Yule mtoto bwana, yule mtoto ni wako bwana.
Baada ya miaka kupita hapa.
Miaka imeshapita mingi sana, unakuja unasikia story. Wakati mimi na huyo mama mtoto tushaka tukaongea, akaniambia bwana, kusema za ukweli bwana, hapa wewe uhusiki.
Kabisa.
Kwamba bwana mimi nilikuwa najua kabisa una maisha magumu, nisingeweza kukubebeshea mizigo mizito.
Lakini mtoto wa kwako.
Mtoto sio wako.
Hawezi kukupa mtoto kwa sababu ulikuwa na wakati mgumu, ila mtoto wa kwako.
Ya sasa asingenibebesha mzigo. Sio kwamba maana asingebeba mimba. Sio kwamba hivyo yani.
Lakini alikuwa na mimba wakati uko na
Sasa alikuwa na muda huo, kipindi hicho tuna mahusiano, lakini katika mahusiano yetu tulikuwa tuko tuna mahusiano watu nahisi zaidi ya watatu au watatu. Unajua wanachuo. Yaani maisha ya wanachuo yako hivi. Asubuhi ana mpenzi mwingine ambaye atamsaidia kimasomo. Mchana ana mpenzi mwingine ambaye atamsaidia kwenye kula. Usiku ana mpenzi mwingine ambaye atamsaidia klabu.
maisha wanawake wa chuo. Mademu wa chuo.
Mademu hata vijana wa chuo, vijana. Kijana na yeye asubuhi ana demu wake wa pale pale chuo ambaye yeye kama hana akili huyo demu amsaidie kwenye mambo ya masomo. Mchana ajala labda na jimama lake huko lazima limsaidie yale. Usiku vijana machawa. Kiongozi, kiongozi, kiongozi.
Kiongozi ushiki simu.
Kiongozi ushike simu. Kiongozi huwezi amini mimi mwenyewe nipo Kigamboni.
Una baya tajiri.
Ukifa uozi. Umeona mwana. Kwa hiyo
Mwamba kabisa.
mwanangu, kwa hiyo sasa au ndo maisha ambayo yapo kwenye vyuo vyetu, kwa sababu unaona kama sijui mambo ya mabumu manini manini, sio kila mtu anabana mabumu, mabumu yenyewe hayatoshi. Pia katikati hapa tena kuna mama mmoja anaishi Sinza huko nalo, alikuwa mwanangu, alikuwa mwanangu sana.
Mwanao yani ile. Bwana vipi ukisimu simu moja tu fresh.
So wana huo.
Wanaupe sasa.
Wana kwamba mwanangu wetu bwana, labda tuna shuti tuko HQ hapa. Huyo
Simu moja si ndio nasema mimi.
wewe ulikokuwepo ni nishapajua.
Wapi sasa mimi niko wapi sasa?
Umeona eh? Kwa sasa ile siku moja isiyokuwa na jina mwanangu, nikakuta analia mtandaoni.
Fresh yani.
Oh, tuna mtoto. Mimi na Yuzzo tuna mtoto. He. Tuna mtoto tena. Tuna mtoto kamtelekeza mtoto wake huko Sinza. Amini sio manini. Afu watu nakwambia wanakuja juu, mama wako inbox huko. Wewe mtoto tunakuheshimu. Mbona sisi wewe Yuzzo tunakuheshimu? Vitu gani vya ovyo unafanya? Hamna bwana, mimi sielewi. Sisi unajua tunakuheshimu sana. Ah, hapana bwana. Mimi sihusiki. Ongea naye vizuri, namtafuta. Kamuuliza vipi, mbona unaanza kusema mara kwanza unajua zile hadi anaanza taka kana nipigie simu, unapokea namba unakuta nipo kwenye media hapa. Sema kweli ni mwanao sio mwanao?
Yani from nowhere yani.
Mimi nikamwambia bwana hem tuongee tuweke sawa ya mambo. Unajua wewe unaweza ukaona no.
Ilikuwa bahati mbaya tu.
Unajua wewe unaweza ukawa unaona ni kitu cha kawaida, lakini mimi unaniharibia. Unaweza kutoka na mtu kwa ananitakaga akianza kusikia tu na mtoto anaahirisha.
Sio ni mtoto zambi?
Sasa huwezi jua mtu akiwa anakuwa mwingine, yani akishasikia una mtoto anakata tamaa.
Basi tena.
Basi tena huyu mwanaume ametulia huyu.
Anakuharibia, anakuchafulia brand. Anakuchafulia brand.
Wakati kumbe wanaume
Wakati unataka uonekane bado.
sio nionekane, unaona bado hii damu haijachanganya sana yani. Miaka 25, 26 bado miaka midogo hii. Sio miaka hata ya mtu kufukuzwa kwao.
Alafu niambie una mtoto.
Alafu tena mtoto mwanangu kweli.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yuzzo mwamba wewe.
Nikamwambia bwana tunafanyaje sasa? Akaniambia oh Yuzzo, unajua maisha magumu, kwa hiyo kuna muda inabidi lazima tuwe tunafanya nini? Tuwe tunasapotiana. Sasa wewe unataka sisi tuwe tunakusupport, tuwe kutusupport hutaki. Sasa siwezi nikakusupport hivyo, kusupport wewe kusema mambo ya mtoto tena unataka nikusupport nini?
Leta biashara nikutangazie na vitu vingine.
Leta biashara masuala fulani mfano unajua hiyo. Lakini sema yule manzi yeye ni mtu wa matatizo matatizo. Kuna kipindi fulani alisemaga mara amempaka makeup Alikiba.
Alisema mpaka bega hapo Alikiba.
Zaga ile makeup kuna Alikiba alisema amempaka. Siku nyingine tena akaja kusema sijui kapigwa na mandonga. Sio kafanya nini. Kwa hiyo nikamjua huyu mtu wa huyu dem ni mtu wa matatizo.
Na wewe ulivyokuwa naye kwamba una mtoto.
Anambia na mtoto mimi tumetoka tu kushuti na tukawa tunajishuti shuti no.
Kwa hiyo
Unajua yule anachukua chukua mapicha anaanza kutangaza hivyo rafiki yangu.
Yuzzo ndo niko naye mimi sasa hivi, hapindui kwangu.
Hapa tunapanda hapa saba juu sijui nini.
Kuna picha moja ile wewe umelala usingizi yeye kama akapiga hivi kwa juu.
Umeona mwanangu yani. Sasa hizo ni kwenye video.
Kumbe zizo kwenye video zile. Sababu zili trend sana zile.
Yeah. Yeah, zile pale zilikuwa kwenye video, ngombe wewe sikiliza, tuachane na hayo. Oh basi sawa. Sasa tuwe tunasapotiana. Nikamwambia okay, sio mbaya. Ukiwa na jambo lako nishtue, tunalifanya. Kwa mimi na jambo langu kama kawaida, achana na masuala ya kusema mtoto nini. Ah basi poa, ndo idea ilivyokuja nikamwambia okay basi tushuti na wimbo, akakubali.
Sina
Sijawahi kuwa na mtoto.
sijawahi kuwa na mtoto. Ngoma ilikuwa kali sana ile.
Kali sana, ila watu wanajua labda kama inahusiana na maisha yangu, haihusiani kwa chochote.
Voice ya demu mule ndani ni nani?
Zile zinakuwaga sauti zangu mwenyewe.
Sio kweli bwana.
I say. Ukisikia mimi kwenye nyimbo yangu kuna sauti. Sasa acha hiyo. Unajua sasa kuna story moja inaitwa Penzi la Mzungu, nimeenda kushutia Arusha huko. Kwa Masai Masai hivi, yani kwamba mimi Masai afu kuna dem fulani wa kizungu namtaka. Hiyo ni story mpya inakuja. Sababu ndani kuna sauti zangu afu za kizungu, yani sio za Kiafrika.
Sio kweli bwana. Mbona unasikika sauti ya demu kabisa?
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Nimekuuliza voice za nani, umeniambia ni za kwako. Kumbe watu wa sauti wanaweza kukuchukua ukawa unapiga unafanya dubbing zile.
Sema producer wanaweza hiyo kazi, unajua mimi mwenyewe naweza unatia ka sauti ka kike, una switch ka sauti, una tune kana kuwa ka kike ukikajazia. Ma producer unakuta tu sauti inatoka ya kike kabisa. Hivyo yani kuliko unajua kuweka, unajua wanawake ni wa mwanamke kitu kama hajakipenda anakuwa mgumu kukuelewa, ila kama amekipenda anakuwa easy kukuelewa.
Unasema mwanamke?
Kama hajakupenda ni ngumu. Yaani kama kitu hajakipenda anakuwa ni mgumu kukielewa, ila kama amekipenda ni rahisi kufanya nini? Kukielewa.
Mzee utoki mbali na wanawake hapa ni story story, yani utoki mbali yani.
Hatuwezi kutoka mbali na wanawake, ndo maua. Wanawake ni watu muhimu sana katika hii dunia. Jiulize bila wanawake ingekuwaje?
Wewe unaungana na ndugu yako Harmonize kwa mambo yenu ya kampeni, unaungana naye au sio?
Mwanamke ni mtu na nusu. Wewe jiulize kwamba tungekuwepo wanaume tu. Mimi nishaigi kuna sehemu nishaigi panga tukapanga wanaume tu. Nilikuwa naona tunavyoishi. Alafu kuna sehemu nilipanga tukapanga na wanawake. Umeona kwani umecheka kwa sababu uelewa. Uelewa.
Yaani mlipanga nyumba nzima wanaume tupo.
Tulipanga nyumba nzima wanaume tu, unaona?
Yaani sipati picha ilikuwaje?
Yani kwa sababu unajua uja kumekucha asubuhi mko wanaume nyumba nzima. Kumekucha asubuhi unaamka zako wewe akili yako inawaza chai, mwenzako mwingine akili yake inawaza sigara.
Sawa.
Mnakutana wote mmekutana jikoni. Wewe unaangalia chai, mwenzako anaangalia sigara. Chai hata umeipasha haijaiva, mwingine kashakuja kashakunywa.
Angalia sigara.
Umetoka umeelekea toilet, unakuta toilet hali mbaya. Hamna kufanya usafi. Wewe fanya wewe, fanya wewe, fanya wewe. Fanya wewe, fanya wewe, fanya wewe.
Kila mtu ana mahesabu yake kichwani.
Kila mtu ana mahesabu yake kichwani, kashavurugwa. Unakuja labda muingie mkutane sebleni, mje mkutane sebleni, unakuta mwenzenu saa 8 8 anawaambia wanangu wewe. Hapa sasa analeta demo, mtu weke mazingira safi. Hamna anataka kuweka mazingira safi. Oya, lakini hiyo Mwananyamala
Geto ilikuwa mitaa gani hiyo? Ni ndani huko.
huko Mwananyamala, unajua Mwananyamala kama kumelaaniwa hivi.
Mwananyamala kama kumelaaniwa huko.
Mitaa fulani hivi smart sana. Kishaambiwa sehemu kumelaaniwa manake watoto ni hivi.
Mwananyamala. Naona umerudi kule kule. Na mara mwanangu Yuzzo Mwamba amerudi kule kule, yani haendi mbali yeye.
Hatuwezi pita mbali na watoto. Hiyo ndo sheria iko hivyo. Umeona mwanangu? Kwa hiyo mimi nakwambia kitu cha ukweli. Yaani ukishaona mwanamke, nimekwambia hivi kwamba yani ishi nayo. Mwanamke kama kitu anakipenda, mwepesi kukielewa kwa haraka sana. Yaani mwanamke akikupenda hauna hela, anajua huna hela. Ushangaze asubuhi. Baby, nimekutumia 30,000, angalia mazingira yako, unajua jioni nataka kuja.
Anakupanga hapo.
Anakupanga. Umeshachukua 30,000. 30,000 wewe unajua labda huyu manzi amenipa hii hela labda nifanyie michakato ya kula na nini, unashangaa jioni anavyokuja tena anakuambia baby nakuja nikuchukulie nini, unataka kula nini? Umeona? Huyo manzi anakuelewa, anajua hauna hela.
Kwa mwanamke akikupenda
Anakuelewa. Yaani sio tu wewe.
anajua mazingira yako.
Mwanamke hata kama akipenda kitu anakielewa haraka. Sasa vuta picha mwanamke hajakupenda, au kama ndo ile unashangaga mtu una hela, Mwanamke anakuwa hajakuelewa wewe, ila kuna kitu chako amekielewa, anaelewa hela. Atazizingatia sana hela zako Kuliko wewe mwenyewe.
kuliko wewe mwenyewe.
Yaani mwenyewe utakuwa unashangaa. Ni demu ambaye utampigia simu asubuhi ashiki, mchana ashiki, ila jioni anashika, anakuambia nilikuwa nimelala. Na kisha kwambia nilikuwa nimelala, naamka anakuambia anajisikia kuumwa. Maana yake yani automatically ogopa neno naumwa. Huwezi ukakwepea kuto kumtumia hela kama kweli unataka uonyeshe wewe ni shababi.
Wewe kwa ni mwanaume. Wewe ni mwanaume na nusu.
Mwanamke katoka zake ndani ameenda hospitali, sijui hata kama hajaenda hospitali, ongea na mwanae pale pembeni, anamwambia kwamba mi daktari hapa, naomba unisaidie kitu 1 2 3.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.